Mikono, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, niombe neema za kifalme, neema za Mungu aliye hai. Niombe, piga magoti, piga magoti. Njoo ndugu yangu mpendwa, ni huruma za Mungu zinazotujilia, kwa sababu Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Mungu hapendi mtu yoyote apotee, na kwa sababu hiyo ndiyo maana alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminiye awe na uzima. Lengo la kupokea uzima ni kumpa Yesu maisha yako, ni kumpa Yesu maisha yako. Yesu awe Bwana, Yesu awe Mwokozi wako. Damu yake Yesu ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, hiyo iingie ndani ya moyo wako, aondoe hatia zote juu ya jina lako na juu ya nafsi yako na juu ya njia zako na juu ya maisha yako. Kuanzia leo, historia ya maisha yako ibadilike. Historia ya maisha yako ibadilike. Uwe mwana wa Mungu, uwe mwana wa Mungu kuanzia sasa. Oh, Sulemani anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Na ukizaliwa na kuwa mwana wa Mungu, lazima mbegu takatifu ikuzingire kwa kuta za moto, mbegu ya Mungu. Maana Mungu ni baba yetu, yeye ni mtakatifu, hataki mtu yoyote aishi katika maisha ya dhambi. Tukiwa tumetulia katika uwepo wa Roho Mtakatifu, nifuateni kwa maneno haya. Sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, naungama dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo nimesahau. Yesu Mwokozi, sema kwa sauti, Yesu Mwokozi, naomba uniokoe, lifute jina langu kwenye kitabu cha makosa, liandike jina langu kwenye kitabu cha wateule, cha watakatifu wako. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote, hazina nafasi juu ya moyo wangu, juu ya nafsi yangu, juu ya mwili wangu. Nami naamini kwa kupigwa kwako Yesu, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Sema asante Yesu, endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Tutakuwa tunaomba kwa ajili yako. Hebu endelea kusema hivyo. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na waleta wanao wote hawa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nahitaji tumwombe Mungu sasa, tumwombe Mungu kwa ajili ya kazi hii na kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Tulisema yale ambayo yamepita mwaka uliopita, hayo tuyakataa. Tunahitaji mambo mapya, maisha mapya, kama neno la Mungu linavyosema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo tuna mwaka mpya, maisha mapya, mwenendo mpya, msimamo mpya, ushindi mpya juu ya imani na juu ya mapendo. Sema amina kubwa. Tusomee andiko ambalo tunatembelea mwaka huu. Danieli sura ya 10. Juu ya hilo agano
Atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Huyo ni shetani.
Lakini watu wamjuao Mungu
Lakini watu wamjuao Mungu
wao watakuwa hodari
wao watakuwa hodari
na kutenda mambo makuu.
na kutenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka Sisi tudumu katika kusudi ambalo Mungu ametuitia ili tuwe hodari. Jua kwa jinsi tulivyojiungamanisha na yeye katika siku zetu za maisha. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Katika maombi haya tunaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu, tunaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Kila mmoja afumbe macho, kila mmoja afumbe macho na ingia katika neema ya Mungu, katika ile siri ya Kristo. Hebu omba kama hutaomba, mlilie Mungu kama hutalia tena, ili kufanya agano imara kwa maisha yako. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, Mungu anakujua jinsi ulivyozaliwa, jinsi ulivyolelewa, hata mahali ulipofikia, yeye anakujua, maana ndiye aliye na baraka zote za mataifa yote. Usiku wa leo, fanya agano imara, fanya agano imara. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu mtakatifu, Mungu uliyetembea na kina Danieli, Mungu uliyetembea na Shadraki na Meshaki na Abednego, ukatenda fadhila, wakawa hodari katika mamlaka yako, katika ufunuo wako. Bwana wajalie, wababa wajalie, wamama wajalie, vijana wajalie kuwa na matendo, matendo ya imani, matendo ya wokovu, mwenendo wa wokovu katika jina la Yesu. 2024, hiyo neema iachilie juu ya kila mmoja kwa mkono wako mtakatifu. Abasaraboka litakasakababashia nabosakirabotayaka nebasakira jinsi ambavyo amejiachilia imosakirobo ikakasakabobocha ibosakiraboka ibosakirabotayaka ikarabasayakea ikarabasirabashia ikarabasayakerabo yakarabasarabashia ikarabasarabotaya irabasayakera irabasirabashia irabasirabashia rabasayakerabocha Mungu tena mtu yoyote apotee. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, tutamke kwa ajili ya mikono hii, mikono hii, mikono hii, kwa jina la Yesu aliye hai, achilia neema juu ya mikono hii, uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Naikuvia uwezo mkuu, naikuvia roho ya neema, naikuvia roho ya baraka kwa jina la Yesu. Mungu umesema waaminio wataweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Bwana wa majeshi, naomba uponyaji, naomba na mikono hii ambayo imenyoshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila watakapokwenda, wakienda mashariki, wakienda magharibi, wakienda kusini, wakienda kaskazini, Bwana ushindi uende pamoja nao, baraka iende pamoja nao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii kwa ushindi wa nguvu ya msalaba, kwa ushindi wa nguvu ya msalaba, kwa ushindi wa nguvu ya msalaba, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai tumeomba, katika jina la Yesu aliye hai tumeomba.